Madereva wa usafirishaji abiria kwa njia ya mtandao wa UBER na Taxify Dar es Salaam wamegoma kutoa huduma hiyo kutokana na kutoridhishwa na mkataba wao wa wamiliki wa app hiyo, hivyo wameiomba serikali kuingilia kati waweze kupata stahiki zao. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ni katika viwanja vya Leaders hapa jijini Dar es Salaam, na eneo hili unaweza ukahisi labda kuna mkutano unaendelea au sherehe fulani, lakini la hasha, ni magari ambayo yalikuwa yanafanya usafiri wake kwa njia ya mtandao yamegoma kwa siku ya leo, na wamefunga mtandao huo kwa saa 48 wakimgomea mwekezaji huyo. Mkataba walioingia naye umekuwa ukiwaumiza, na wanaiomba sasa serikali iweze kuingilia kati jambo hilo na waweze kunufaika.
Mpaka sasa nikupe tu taarifa kwamba madereva wamekubaliana kwa pamoja kuzima kuwa offline kwa masaa 48 ili kampuni kama UBER na nafasi ya kukaa pamoja kati ya sisi madereva pamoja na hizi kampuni kuangalia bei tunazoweza kuzitoa kwa mteja ziwe ni rafiki, lakini pia zisinumize mimi dereva. Hata tukiomba kuwa na kitengo cha usimamizi kwa njia ya kimtandao Sumatra Online, wakati mwingine labda inawezekana kikatusaidia.
Kwa upande wa jiji, sisi tuliletewa stika ambayo tunailipia shilingi 80,000. Imetokea kwamba usipokuwa na hiyo stika pamoja na ile stika ya TRA, kwa maana ya mapato ya TRA, maana yake hizi gari hazina uhalali wa kutembea barabarani.
Huduma hii imekuwa ikitolewa pia na wanawake ambao wanaamua kupaza sauti.
Abiria ba mkaka au mbaba anaku approach yeye kwa sababu ulimjibu vibaya, umemkataa kutokana na demand yake yeye, anakurate nyota moja, alafu still ana complain kwamba wewe umemjibu vibaya kwa sababu hujafanya kile ambacho alikitaka yeye. Kwa hiyo sasa hiyo tunaiomba sasa sisi ile kampuni tusikilize na sisi madereva tunaumia kiasi gani kutoka kwa abiria.
Mtoa mtu kivukoni, nimempeleka Mabibo sokoni ndani kule, na end trip shilingi 5,000. Kilomita ngapi? Mafuta nimenunua bei gani? Na kila unapo end trip kukukera, tuna ripoti. Ripoti watu tumesha ripoti sana kuhusu hizi bei.
Huu ni usafiri uliojipa umaarufu kwa wananchi wengi kutokana na gharama zake kwa nafuu, ambapo watumiaji nao wanapeleka kilio kwa serikali.
Serikali wao kama serikali wachukue kodi yao, wachukue kodi yao ili wasiwatoze kodi kubwa wale UBER, ili sisi tusiumie wananchi, kwa sababu sasa tumeshazoea tofauti na zamani. Sasa hivi unaita UBER muda wote unapokuwa na simu yako kokote nakufuata, na mpaka dereva unamjua jina fulani. Ni jambo zuri sana.
Takwimu zinaonyesha zaidi ya watoa huduma waliosajiliwa kwenye mfumo huo wapatao 1500 tangu kuanza kwake hapa nchini, na tayari Sumatra imeahidi kulifanyia kazi ili mapato hayo yasiweze kupotea. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.